Wallahi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo ni siku adhimu kwangu kwa sababu nimekutana na Abdurahmani Suleiman Abdurahmani Sheikh Takadiri, mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri.
Suleiman.
Sheikh Suleiman Takadiri hakuna sehemu jua katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika.
Naam,
Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa anatangulizwa yeye jukwaani pale Mnazi Mmoja.
naam,
Kwanza alikuwa anaanza na Fatiha, watu wanaitikia Fatiha, inasomwa Surat Fatiha, anaomba dua Sheikh Suleiman Takadiri, alafu ndio anamfahamisha Julius Kambarage Nyerere kwa ule umma kama huyu ni nani, kwa huyu ni kiongozi wetu wa tano, na atazungumza na wananchi kueleza dhiki na fedheha ya kutawaliwa.
naam.
Basi wanasema wanamfahamu Sheikh Suleiman Takadiri, wanasema alikuwa akimtaja Mwalimu akionyesha na vidole vitano, akiwa manake sala tano ndo za swala Waislamu, na wakampa jina Sheikh Suleiman Takadiri, wakamwita Makarios kwa sababu yule kiongozi wa Makarios Mgiriki ule Cyprus alikuwa anapambana na Waingereza. Wallahi, karibu Sheikh Abdurrahman, karibu.
Asante, asante,
Hebu nikusikie bwana ukimueleza mzee babu yetu
asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleiman Abdurrahmani Suleiman Takadiri, lakini so watu wengi wanaonijua kama babangu anaitwa Abdurrahman. Nimepata umaarufu wa jina la Suleiman Takadiri toka ningali mdogo. Watu wanaita Suleiman Takadiri, wanalikata jina la babangu. Naitwa Suleiman Takadiri tu, Sheikh Suleiman Takadiri, Suleiman Takadiri. Sasa Abdurrahmani hawalitambui kabisa.
Abdurrahmani kwa Ibra shekhe, hiyo ilikuwa ni Ibra hiyo,
Sasa ukiangalia ni wachache sana wanaojua kwamba babangu anaitwa Abdurrahman. Hata nilipokuwa kazini wakati huo, marehemu babangu mwenyewe aliwahi kunifuata kazini kwa shida zake, akasema nina shida ma Suleiman Abdurrahman. Akaambiwa hapana, hapa kazini kuna Suleimani wanne, kuna Suleimani Mahmud akatajiwa Suleimani Mbwana, Suleimani Mrisho na Suleimani Takadiri. Akasema basi huyo Suleimani Takadiri ndo wangu. Basi yeye mwenyewe babangu akashangaa, ina maana nao na wewe unafuata jina la marehemu babangu, kama wewe kweli babangu, wewe babangu halisi. Basi nikaendelea hivyo hivyo, lakini kwa bahati nzuri nilikuwa katika mambo ya kisiasa. Nilikuwa kwenye Young Pioneer, nikaenda Chipukizi, nikaja Umoja wa Vijana, nikaja CCM. Lakini kila nikiendelea ni kuna vitabu ambavyo nilikuwa nikiviona navisoma soma, nikaona jina la marehemu babu yangu linatajwa tajwa mle. Na mwisho akawa anaitwa Sulemani Mtakadini. Sasa nikajaribu kufuatilia hii. Kwa bahati nzuri baba yangu nikamuuliza uliza, akasema huyu sio Mtakadini, aliitwa hivi kwa sababu ya mambo tu ya kisiasa, kwa sababu alikuwa kwenye chama cha tano na alikuwa akiongoza hicho chama cha tano, lakini sisi wenyewe wakati tumezaliwa kule Bagamoyo, baba yetu akaona katika harakati za uongozi za kupigania uhuru watoto wake watakuwa hawasomi, akawavusha kuwaleta Zanzibar, wakafikia Mchangani. Hadithi alionipa baba yangu kwamba walifikia Mchangani, wakawa wanakaa pale na marehemu mama yao, akaa yeye babu yetu anakwenda kule anakaa, siku nyingine anarudi. Akaona ni dhiki ile, akaona ile ni dhiki, kwa hiyo akaamua kwamba atafute nyumba ambao alau atakaa, kwa sababu pale Mchangani walikuwa wamekodi, ndo akanunua nyumba Mwembe Tanga, ndo akaishi Mwembe Tanga wale. Yeye mwenyewe anakwenda huko anarudi, anakwenda anarudi, alhamdulillah. Lakini akitokea Bagamoyo na babi yetu na bibi yetu sisi mzaa baba upande Mzaramo upande Mmanyema.
akitokea Bagamoyo sasa. Tayib, Ala, bibi yenu akiitwa nani?
Akiitwa Mgeni binti Alei wa Alei bin Saad.
Asante. Hakika Manyema huyo.
Sasa nalikuwa mkuza pandikizi la mama hivi.
Ndio wanako Kimanyema alivyo bibi zetu.
Sasa tena baadaye akaishi kule, anakuja huku anarudi, anakuja anarudi. Wakati baba yetu mkubwa, baba yetu mzazi sisi akabakia hapa na sisi tukazaliwa huku alhamdulillah. Lakini katika harakati za baba yake kwenda kupigania uhuru ndio akaja, baada ya kufuatilia fuatilia ndio tukaambiwa kwamba alimwambia nye wakati wa kura tatu zile na nini, akaona huyu baada
Ungekuja kwanza amehama Bagamoyo kaja Dar es Salaam sasa.
akaja Dar es Salaam, akaja Dar es Salaam akaa nakaa Magomeni.
Tayeb.
Magomeni pale akahama, akaja akakaa Kariakoo.
Naam.
Na Kariakoo pale alipokuwa anakaa, bahati nzuri alikuwa na mimi mpaka mimi wakati naishi kule ndio mimi baadaye kuzaliwa baada ya mapinduzi, babangu akaniondosha hapa akanipeleka bara kwa baba kwa kakake.
Naam. Naam.
Nikaa nakaa Chang'ombe, Chang'ombe yule babangu akajenga Manzese akakaa Manzese, lakini nilikuwa nasoma Mtendeni. Lakini pale Kariakoo nafahamu babangu alikuwa ana ubao hasa
Tayeb.
wa mnada.
Sadakta.
Wa mnada nao, na sio kwamba nimekhalisiwa, hiyo nimeuona hasa mimi mwenyewe.
Tagani uone mnada wake
Mnada wake mimi ndio sipajui, lakini ni Kariakoo pale ndani, ukiingia kama na sheli hapa, ukiingia kama na kwenda soko la Kariakoo mkono wa kushoto.
Swahili pale.
Mkono wa kushoto pale ndo alipokuwepo.
Naam. Naam. Tayeb.
Huo nimeuona, sio kwa kuhadithiwa, huo nimeuona mimi mwenyewe.
Naam. Na upata kumwona Kinadi mwenyewe?
Yeye mwenyewe sijapata kumuona Kinadi, lakini pale nilipaona na kibao kilikuwepo kimeandikwa.
Lakini babu akisha Slakadini ulipata umemuona wewe?
Mimi sikumuona.
Ala,
Amezaliwa, mimi nimezaliwa, mimi nishafariki, yeye kishafariki.
amefariki. Wamezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 60
Ah, ye kafariki 58 hukumuona.
ya 58.
Sahihi.
Sikumuona, lakini mwenyewe alihusia kwamba akizaliwa mtoto wa kiume basi nataka awe jina langu.
Ndo maana Abrahmani sasa limekufa likajilia Suleiman Takadiri. Ungekuwa Suleiman Takadiri. Tayib.
Nataka aitwe jina langu.
Naam.
Ndio nikaitwa mimi jina lake.
Okay.
Na kule aliishi. Bahati nzuri ale babangu akaniambia siku aliokufa yeye alikwenda mazikoni, lakini kwa bahati nzuri anasema alipokea mkono mpaka bega likamuuma kwa watu walivyokuwa wamejaa pale Kariakoo.
Naam. Okay. Pale nyumbani kwake Msimbazi pale. Naam.
Alipokuwa pokea mkono akapokea mkono mpaka mkono akawa basi mwacheni tena. Babangu akasema nimekwenda kukaa mimi bega lote linaniuma kwa kupokea mkono pole.
Eh. Mkatoka pale kuna kumzika Ilala pale.
Ilala aiwa.
Eh. Ushalizuru kaburi lake wewe?
Nimekwenda kulitafuta pale lakini kwa bahati nzuri sijapata kuliona.
Naam. Naam.
Lakini ambapo aliko pale.
Okay. Haya, niambie, na wewe ni mwanasiasa nasikia.
Mimi sasa hivi nimeacha mambo ya siasa.
Lakini ulikuwa sasa si mtu mzima bwana, ulikuwa mwanasiasa.
Nilikuwa mwanasiasa.
Haya, niambie bwana, nafasi yako ya siasa. ASP wewe lazima utakuwa ASP.
Nilikuwa kwanza nilianzia na Pioneer, alafu nikaja Chipukizi, nikawa katibu wa Chipukizi wilaya ya mjini.
Mm. Naam. Mm.
Nikafanya kazi kama kaimu katibu wa Chipukizi, katibu wa vijana wilaya.
Naam.
Nikafika nafasi nikagombea nafasi nikawa mjumbe mkutano mkuu wa CCM taifa.
Naam.
Nikamalizia hapo. Sasa wakati wa vyama vingi,
Naam.
mimi wakati nilikuwa huku kwenye sababu nilikuwa chama kimoja, nilikuwa nakwenda kazini na kwenda na
Naam. Naam.
huku Isiligi.
Naam.
Sasa nikaomba serikalini, nikatafuta watu wazima, sikwenda, nikamwambia jamani, vipi nibakie serikalini nibakie?
Serikalini ulikuwa wizara gani?
Nilikuwa Wizara ya Elimu.
Okay. Wewe mwalimu sio?
Mwalimu.
Oh, tayib. Aha, sadakta. Aha.
Mwalimu.
Naam.
Sasa nikaenda kwenye ualimu, kwa bahati nzuri nikabakia Wizara ya Elimu.
Mm.
Na kipindi hicho baada ya kurudi masomoni Urusi, ndio alipokuja mfumo wa vyama vingi.
Mm. Ala, umesoma Urusi?
Nimesoma Urusi.
We mjamaa hasa bwana.
Naam bwana, naam.
Nimesoma kule, baada ya kurudi kuna hii mfumo wa vyama vingi, nikatafuta watu wazima, wazee, nikawaambia kwamba je, nibakie kwenye siasa au nibakie serikali?
Naam.
Nikamwambia bakia serikalini. Kwa hiyo siasa nikaacha.
Okay.
Basi nikaendelea na mambo ya serikali, Wizara ya Elimu, lakini bahati nzuri baadaye nikaja nikapata uteuzi wa kuwa katibu wa naibu waziri kiongozi
Naam. Naam.
alipokuwa Mheshimiwa Mapuri naibu waziri kiongozi. Kwa hiyo mimi nikateuliwa kuwa naibu waziri katibu wa naibu waziri kiongozi. Kwa hiyo nikafanya kazi na Mheshimiwa Mapuri akiwa naibu waziri kiongozi, kama mimi nikiwa katibu wake mpaka kustaafu kwake.
Umesoma vizuri historia ya babu yako, kwa hiyo unamjua vizuri babu yako.
Nimesoma vizuri, namjua vizuri.
Umepata katika maisha yako kukutana na watu ambao walikuwa na babu yako Dar es Salaam wakati wa kupiga dauro?
Nilikutana na Sheikh Hussein kwa bahati mbaya au bahati nzuri. Kulikuwa na mtu aliniita Kariakoo pale. Fulani wewe, basi baada ya kugeuka yeye nilikuwa simjui.
Kakuita Abdurahman Suleiman Takadiri.
Anta Suleiman Takadiri, Suleiman Abdurahmani, Suleiman Takadiri.
Suleiman Takadiri na ya Hussein yuko jirani, kastuka pale, huyu nani huyu?
Baada ya jirani sasa kugeuka akashtuka. Huyu nani? Sasa baada ya ni vijana nani Suleiman Takadiri? Nikamwambia mimi. Wewe umepata wapi jina hili? Nikamwambia jina la marehemu babu yangu Sheikh Suleiman Takadiri. Ala, wewe mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri? Nikamwambia na. Akaniambia ukija Unguja na kutafuta. Unamjua mwanangu? Na anaitwa Safia. Nikamwambia namjua. Basi alipokuja akanitafuta, tumeonana kama tulivyoonana na wewe.
Alikuambia nini kuhusu babu yako?
Akanambia mimi babu yako ni mwalimu wangu na shekhe wangu alionifundisha, alionisomesha ilmu.
Dakta.
Kwa hiyo wewe ni mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri, ina maana wewe ni shekhe wangu.
Subhanallah.
Akaniambia hebu lete mkono, nikampa mkono. Bahati nzuri yeye ndo akagundua kitu ndani ya mkono wangu.
Naam.
Na mimi ndo siku ya mwanzo kuona kwamba kweli nina alama kwenye mkono,
Naam.
lakini nilikuwa sijui.
Naam.
Hiyo ndo hali ilivyokuwa tena. Basi akaniambia fanya mambo fulani, nikai kufanya, lakini baadaye nikaona vitisho vitisho, nikaogopa
Naam. Hebu niambie, kuna mtu kanidokeza akasema marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi akikufahamu, mkifahamiana vizuri.
sana sana. Mimi tukifahamiana sana, sio licha kwa sababu ya marehemu babangu alikuwa wako karibu mno,
Aha. Aha.
wako karibu mno, maana hata huyo mke wangu mimi wa mwanzo, basi sababu na kuoa ni yeye.
Naam. Na akanidokeza akasema yule bwana vile vile alikuwa kwenye mkutano mkuu wa CCM Diamond Jubilee, ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 90.
Na Ali Hassan Mwinyi alikuita na alikupeleka mpaka kwa Mwalimu Nyerere kukujulisha.
Naam.
Hebu nipe mkasa huu bwana, ilikuwaje?
Yeye alipopita pale nilikuwa nimekaa mimi na marehemu Seif Bakari.
Wajumbe mmevaa nguo za kijani na
Wajumbe mkutano. Tumevaa nguo za kijani. Kuniona, ala baba upo? Nipo. Basi tuonane.
Rais Mwinyi huyo
Basi tuonane. Haya. Sasa mimi nikatoa chakula kile, nikaona nikishapata chakula alafu ndo nitakwenda. Lakini bahati nzuri akatumwa bodyguard wake alikuwa anaitwa Kanal Thabit.
namfahamu kana Thabit, namfahamu sana marehemu maskini, namfahamu.
Marehemu. Sasa ni yule nilikuwa naye jirani, naye ananijua vizuri, akamwambia mtafute aje. Nikaenda, ndio nilipokwenda ndo akanitambulisha kama Mwalimu Nyerere unamjua? Akamwambia simjui. Huyu mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri. Ala, hebu mjumbe wewe?
Subhanallah.
Nikamwambia mimi mjumbe. Akatizama kitambulisho changu ndo akakiona kimeandikwa Suleiman Takadiri. Ala.
Maka kathibitisha kama kweli huyu ni mjukuu wa Sheikh Suleiman Takadiri, katazama kitambulisho tena CCM huko
Akasema ala. Akanambia ina maana umerisi jina na amali ya mwenye jina.
na amali ya mwenye jina.
Lakini usiwe kama babu yako. Sasa usiwe kama babu yangu vipi? Usiwe kama babu yako. Lakini babu mtu mzuri.
Naam,
Babu alikuwa mtu mzuri sana, lakini usiwe kama babu yako eh.
anasema
Kaambia sawa.
alhamdulillah, alhamdulillah. Da, Sheikh Suleiman Takadiri,
Labbaik.
furaha kubwa iko kwangu wa leo nimekutana na Sheikh Suleiman Takadiri mwenyewe.
Allahumma amin.
Si kama najisifu, lakini kama si mimi kumwandika Sheikh Suleiman Takadiri, historia yake ingefufa. Kila ninayemfuata kumuuliza Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa anaogopa kuniambia, hata Mohamed, hebu acha mambo Sheikh Suleiman Takadiri, wacha tuchukue mambo mengine.
Siku moja
Kwa sababu alikuwa anaogopa kwa yale aliyokuwa akayasema.
Siku moja nazungumza, huyu bwana amefariki, daktari akiitwa Dr. Tamim, akaniambia mimi nitakupeleka kwa babu yangu Sheikh Haidar Mwenyemvua, alikuwa kipenzi cha Sheikh Suleiman Takadiri. Mimi na hakika yeye hataogopa, atakueleza kila kitu. Akanichukua mpaka nyumbani kwake Magomeni. Nakumbuka tulikuwa tumekwenda pale kwa siku wakati huo Sheikh Haidar Mwenyemvua mtu mzima, kamaliza kuswali lasir, alafu akatuambia nipende dakika 10, gari ya kuleta chakula imekuja. Siku zile kuna shida ya chakula nchini, ngoja nikachukue resheni yangu, nitakuja tutazungumza. Katoka mara karudi, basi ndo akanipa kisa kizima, ndio akanipa kisa kizima cha Sheikh Suleiman Takadiri.
Nakuja.
Vinginevyo historia hii isingejulikana, na mimi nikaiandika, na alhamdulillah, na wewe ukaisoma, ndo ukamjua babu yako. Leo nikiweka tu chochote cha Suleiman Takadiri, maelfu ya watu wanakuja kusoma. Na ni mtu ambaye alisema siku ya mwisho, kauli yake ya mwisho aliwaambia Waislamu, ndugu zangu,
Iko siku mtanikumbuka.
naona umeisoma hii. Ananiambia Sheikh Haidar. Sheikh Haidar akanambia mimi nilimkumbuka Sheikh Suleiman Takadiri siku ya uhuru umepatikana pale National Stadium, wale taifa. Anasema sisi tulioiunda tano tukawa bega kwa bega na Mwalimu Nyerere. Anasema sisi tulikuwa tumekaa kwenye majani, wale watu ambao wakitubeza sisi hawa Waswahili wa Tanzania hawa, asema ndio walikuwa jukwaa kuu na Mwalimu Nyerere. Na mimi nitakwambia jambo moja, wala sisemi kwa ubaya. Nadhani wewe umekisoma kitabu cha Abdul Sykes. Abdul Sykes hakualikwa kwenye sherehe za uhuru, ikitosha hiyo tu. Bwana, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Asante bwana, nakushukuru bwana.
Nashukuru sana.
Asante bwana, asante.
Mimi nimefurahi kwa kukutana na wewe leo uso kwa macho.
Asante.